Hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu mapishi Husna's Kitchen, na leo hii nimwaleteni jinsi ya kuandaa keki za vijiti za chocolate. Makinikini nami hadi tamati. Mahitaji yetu ya leo, tutahitaji keki uliyopika ya tayari, chocolate ya chocolate ganache, cream yako ya aina yoyote pamoja na vidude vya kutengenezea. Katika bakuli lako la kiasi nitaanza kwa kuivuruga keki yangu kama unavyoona katika video. Nitaivuruga ili ipate kuwa chenga chenga, na baada ya kuivuruga nitafuatilia kwa kuweka cream hiyo ni ya chocolate, ama unaweza tia cream yoyote katika kuishikanisha keki yako. Kisha nitaichanganya cream pamoja na keki kama unavyoona katika video ili ipate kushikana vizuri. Nitaongeza cream kijiko kimoja kingine na kuivuruga kama unavyoona katika video ili ipate kushikana vizuri. Na baada ya dakika chache keki yangu nimeweza kuivuruga. Kwa hiyo nitachukua kifaa hicho ambapo ni silicone mold kama unavyoona katika video. Nitapaka layers tatu za chokoleti na nitahakikisha nimepaka chokoleti yangu kila pembe ili zipate kushikana vizuri ama ziweze kupakika vizuri. Kwa hivyo nitapaka cream yangu ya chocolate. Nimetumia chocolate ganache, unaweza ipata madukani kwa bei nafuu. Kwa hiyo nitahakikisha nimepaka pembe zote za kidude hicho kama unavyoona katika video, nimeweka kijiko kimoja. Nitafuatilizia hatua baada ya hatua hadi nitakapomaliza. Kisha baada ya kumaliza kupaka, nitahakikisha nimeisambaza chokoleti yangu kwa kila pembe ili kila mahali ipate kushikana vizuri. Kisha nitaipeleka kwenye freezer ili ipate ikauke kwa haraka. Hakikisha unaweka kwa dakika 2 tu ili isipate kuvunjika. Na baada ya dakika 2 chokoleti yangu imekauka kama unavyoona katika video. Kwa hiyo nitapaka layer ya pili ya chocolate na nihakikishe nimeipaka vizuri katika kila pembe kama nilivyofanya mwanzoni. Hakikisha uweke chocolate nyingi ili upate kuweka nafasi ya kijiti pamoja na keki. Kisha baada ya kupaka chocolate ya pili nitaipeleka kwa fridge ili ipate kushikana, na kisha baada ya dakika 2 zingine nitachukua vijiti hivyo kama unavyoona katika video na niviingize katika kifaa hicho. Kama unavyoona katika video kuna nafasi ambayo kijiti hicho kinaingia. Kisha baada ya kuweka vijiti nitaendelea kwa kupaka chocolate ya layer ya tatu kama unavyoona katika video, na nitahakikisha nimepaka kila pembe za kifaa hicho pamoja na kijiti kuifunika yote. Kisha baada ya kupaka layer hiyo ya tatu kama unavyoona katika video, nitaipeleka tena kwa fridge, kwa freezer ni kwa dakika 2 tena ili ipate kushikana. Kisha nitachukua keki yangu ya chocolate ambayo niliyoitengeneza mwanzoni pamoja na kutia cream na nianze kuweka katika kifaa hicho kama unavyoona katika video. Hakikisha hauijazi mpaka juu ili upate nafasi ya kuweka chocolate nyingine ya juu. Kwa hiyo nitafuatilizia hatua baada ya hatua hadi nitakapomaliza. Hakikisha kila pembe zinapata keki hiyo na usiwache upenyezi pahali kokote. Kisha baada ya kumaliza kuweka keki yangu nitaweka chocolate kwa juu kama unavyoona katika video na niipake vizuri kama unavyoona. Usijali kama itatoka hapo kando kando, kwa sababu tutaikata sehemu ambazo zilizozidi baada ya kukauka. Kwa hiyo tutaipaka chocolate yetu hiyo kwa juu na tukave ama tufinike keki hiyo vizuri. Kisha Baada ya kumaliza nitaipeleka kwa freezer tena ili ipate kukauka, na baada ya dakika 2 zingine keki yetu kama unavyoona ipo tayari. Kwa hiyo tutazitoa keki zetu za vijiti kwa makini ili zisivunjike. Kama unavyoona imetokea vizuri soft, lakini kwa juu imekuwa rough, kwa hiyo hiyo hata isikujalishe. Tutakata pembe za kando ambazo zilizozidi. Kwa hiyo tutatoa moja baada ya moja kwa umakinifu hadi nitakapomaliza. Na baada ya kumaliza, kama unavyoona katika video, keki zetu za vijiti za chocolate zipo tayari. Nitachukua kisu kama unavyoona katika video na nikate sehemu zilizozidi ili zipate kuonekana muonekano mzuri. Hakikisha unakata keki zako za vijiti za chocolate vizuri ili usipate kuharibu muonekano huo mzuri za keki zako. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuzikata hizo pembe ambazo zilizozidi, nitachukua cream ya chocolate hiyo na nianze kurembesha na kunyunyiza juu sprinkles zangu ama marembesho yangu kwa juu kama unavyoona. Hakikisha unapopaka cream yako ama chocolate yako isikauke na uweze kunyunyiza sprinkles zako za juu. Na keki zangu za vijiti za chocolate zipo tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mumependa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Unaweza kunifuata kwenye social media zangu ili upate kuuliza maswali. Na kwaherini.